Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube account ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Kama unaandika, andika ukombozi kutoka katika laana.
If you write down deliverance from curse.
Andika vyanzo kwanza vya laana.
Write first sources of curses.
Chanzo cha kwanza
The first source of curse is
cha laana ni kuua, au kwenye bracket andika dhambi. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9,
the book of Genesis chapter 4 and verse 6.
unamuona Kaini anainuka
You see Cain raising is killing his brother.
anamuua ndugu yake. Lakini hata kabla ya hapo neno laana lilitajwa mara ya kwanza mwanadamu alipotenda dhambi.
Even before that, the word curse was mentioned the first time the man sinned.
Mwanadamu alipomkosea Mungu, angalia kinachotokea ni nini.
When man offended God, see what happened next.
Mungu anasema kwa kuwa umeisikia sauti ya mke wako na umefanya hayo ambayo mke wako amekuagiza, basi ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Because you listen to the voice of your wife and you did what your wife instructed you, then the land is cursed for your sake.
Kwa hiyo tunaona laana inatajwa dhambi ilipoingia.
And we see curse is mentioned when sin got in.
Leo nitakuonyesha there is a law of sin, this law of curse.
Today I will show you kuna sheria ya dhambi, kuna sheria ya laana.
Chanzo cha kwanza cha laana,
The first source of curse, be it in the family, be it in the ministry, be it whatever,
iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye chochote, is what we call sin.
ni kile tunaita that is one.
Hiyo ni moja. Kwa hiyo tunaona laana inatajwa baada ya dhambi kuingia.
And you see curse is mentioned after sin entered.
Baadaye tunaona ile laana inakuja kutajwa baada ya mwanadamu kumuua mwanadamu mwenzake, dhambi ya kuua.
Later we see the same curse mentioned after one man killed his brother.
Nafikiri unajua ya kwamba dhambi ya kwanza ilikuwa sio kuua, ni kutokutii.
The first sin was not killing, was not obeying.
Disobedience was a first sin.
Kutokutii ilikuwa ni dhambi ya kwanza.
Now disobedience opened the gate of the curse.
Kutokutii inafungua milango ya laana.
Then what come next?
Kisha kinachofuata,
Ni dhambi ya pili ya haraka ya kuua.
in the second sin, immediately, the sin of killing.
Nafikiri umeona kwenye Biblia dhambi inayofuata baada ya kutokutii ni nini? Killing.
The next sin after disobedience is that of war.
Now, kama vile Mungu alivyosema kwenye dhambi ya kutokutii,
Just God had mentioned in the sin of disobedience, it opened the gate of curse.
ikafungua mlango wa laana, tunakuja kuona vile vile Mungu anakuja kusema kwenye kuua.
We see the same, God is speaking about killing.
Anasema basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. He repeat again about the curse.
God says, so now you are cursed from the earth. Mungu anarudia tena kwa ya laana.
Today I will show you.
Leo nitakuonyesha.
Can you be born again and yet be tormented with curse?
Je, unaweza ukawa umeokoka lakini bado ukateswa na laana?
Na kama nimeokoka na nateswa na laana, kwa nini?
If I am born again and I suffer from curses, why so?
Chanzo cha kwanza ni dhambi.
The first source is sin.
Dhambi ya kwanza ya mwanadamu, it was disobedience.
The first sin of man ilikuwa ni kutokutii.
Dhambi ya pili iliyo prove laana
The second sin that proved this curse is the sin of killing.
ilikuwa ni dhambi ya kuua. Ukienda mstari wa 17 hiyo hiyo kitabu cha Mwanzo sura ya 4,
When you go to the 17th verse, the same Genesis chapter 4,
Kaini aliyemuua ndugu yake Habili anakuja kupata mtoto.
Cain, who killed their brother Cain, Abel, is a child.
Kaini akamjua mkewe naye akapata mimba, akamzaa Enoko.
And Cain knew his wife, she conceived and bore Enoch.
Akamjengea mji akauita Enoko kwa jina la mwanae.
And he built a city and called Enoch after the name of his son.
Sasa nimefuatilia utafiti, sio huyo Enoko unayemjua wewe akaenda na Bwana, sio huyo.
And not Enoch that you know who was taken by God.
Mstari unaofuata, Enoko akamzaa Iridadi, Iridadi akamzaa Mehueli, Mehueli akamzaa Methusaeli, Methusaeli akamzaa Lameki.
Next verse. And there it goes. Enoch was born in Irad, and Irad begot Mehujael.
Na kadhalika. Huyo Lameki unayemsema sio yule Lameki unayemjua wewe.
And the Lamech you're talking about here, not the Lamech that you know.
Sio huyu Lameki mtoto wa Nuhu, si ndio? Tunaenda sambamba?
Not Lamech. Are we going together there?
Angalia, kwa sababu niliwahi kuambia kuna siku nitakuja hapa nikuonyeshe kizazi cha Habili mpaka Yesu, alafu nitakuja kuonyesha kizazi cha Kaini
I'll come one day tell you the genealogy of Abel to Jesus. I'll show you the genealogy of Cain until then Antichrist.
mpaka mpinga Kristo. Ipo. I will come. If I will forget, remind me. I will come to show from Habil to Jesus, from Cain to Antichrist.
Nitakuja kuonyesha from kutoka Abeli kwenda kwa Yesu, kutoka Kaini hata kwa mpinga Kristo.
I will show you. I don't know, najua uamini, but we can show you to the scripture from Cain to Antichrist
Nitakuonyesha, tunaweza kuonyesha kimaandiko kutoka Kaini mpaka kwenda kwa mpinga Kristo,
and from Abel to Christ.
na kutoka Abeli hata kwenda kwa Yesu.
That genealogy is there in your Bible.
Hicho kizazi kimeandikwa katika Biblia.
Sasa angalia maandiko anasema Kaini anapata mtoto na mjukuu anafika anaitwa Lameki.
So see, the scripture says
Aya, angalia mstari unaofuata.
Cain has a child.
Lameki akajitwalia wake wawili. Jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila. Mstari unaofuata. Ada akamzaa Yabali. Huyo ndiye baba yao wakao katika hema na kufuga wanyama. Endelea. Na jina la ndugu yake aliitwa Yubali. Huyo ndiye baba yao wapigao kinumbi na filimbi. Hiki ni kizazi kinaendelea. Angalia mstari unaofuata. Sila naye akamzaa Tulbakaini, mfua kila chombo cha kukatia cha shaba na cha chuma, na umbu lake Tulbakaini alikuwa Naama. Sasa hichi ni kizazi cha Kaini kinaendelea kutoka huko mpaka hapa tulipofika.
This is the genealogy of Cain up to this moment.
Angalia. Lameki akawaambia wakeze, sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake wa Lameki, sikieni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama vile ambavyo baba yake Kaini alimuua Habili, kadhalika vivyo hivyo hivyo Lameki naye anajikuta ameua.
Just as the father Cain killed Abel, in the same way Cain found himself killing somebody.
Laana inafuata kizazi.
The curse following up the generation.
Kama Kaini akilipwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipwa mara 77. Laana kwenye vizazi.
Curse in generations.
Moja ya kitu kinachofungua laana,
One of the things that opens up curse,
according to the first law of mention, curse was introduced because of sin.
kulingana na kanuni ya kutajwa kwanza, laana iliingizwa duniani kwa kutumia dhambi, na kisha
And then the first sin that provoked curse, it was disobedience.
na dhambi ya kwanza iliyoleta laana ilikuwa ni kutokutii,
And the second sin that provoked curse was what we call killing.
na dhambi ya pili iliyoleta laana ni tunachoita kuua.
Chanzo cha pili ni kuonea watu.
Second source of curses is oppressing people.
Yaani unajua kuna watu ambao wanaishi maisha ya kuonea watu.
There are people living the life of oppressing other people.
Wanawaonea manyumbani kwao.
They oppress other people in their homes.
Wanawaonea kwenye nchi zao.
They oppress people in their countries.
Wanawaonea sehemu yoyote.
They oppress people wherever they are.
Nitakuonyesha moyo wa mwanadamu ukihuzunika sana
I will show you the heart of a man. When it becomes so sad, it releases curse.
unaachia laana, na hiyo laana itakupata.
And that curse will come to you.
Kadhalika roho ya mwanadamu ikifurahi sana inaachia baraka.
In the same way, when the heart of a man is so pleased, it releases blessings.
Ukitaka laana, huzunisha watu ovyo, watendee watu mambo ya kuumiza, yani waumize watu mpaka kuangalia namna hiyo wanalia non-stop.
If you want curse, make people sad just like that.
Ikiwa kwenye maisha yako unawekeza muda kuwaumiza watu,
If in your life you invest time to oppress other people, to hurt them,
kuwafanya walie na kujuta,
to make other people cry and relent, nakwambia
I'm telling you, you are provoking curse.
unaamsha laana.
Baraka zinakuja moyo ukifurahi.
Blessings come when the heart of somebody is pleased.
Laana zinakuja Moyo ukihuzunika.
Curses enters When the heart is saddened,
Chagua kwenye maisha yako kuwa chanzo cha furaha katika maisha ya watu,
choose in your life to be the source of happiness in the life of men,
zaidi ya kuwa chanzo cha mateso na masononeko na maumivu ya moyo.
rather than being the source of sufferings and hurting people.
Kuna watu hawabarikiwi na wana maisha magumu kwa sababu moja kubwa, wanaumiza watu.
Some people are never blessed, they have hard life only because of one reason: they are hurting other people.
Wamewafanya watu walie na kujuta
They make other people cry and relent in their offices, in their churches, in their nations.
kwenye maofisi huko, kwenye makanisa yao, kwenye mataifa yao, na hawajui wanaprovoke kitu kinachoitwa laana.
And
Moyo wa mwanadamu ukivuja damu ukauma,
they don't know what they are provoking is curse.
I'm telling you, chochote atakachoongea kwako,
When the heart of man bleeds, it hurts. Whatever they speak to you,
it will provoke the law. There is a law of curse. Leo nitakufundisha ambayo inawasababisha hadi walokole wawe wahanga.
itaamsha sheria. Kuna sheria ya laana. And this is what caused born again people to become victims.
Je, kwenye familia yenu watu wamewahi kuuawa?
In your family, have there been people who were killed?
Je, namba mbili, kwenye familia yenu watu wamewahi kuonewa?
Second, in your family, have some people been oppressed?
Kuna watu hapa wana historia ya kwamba wamewahi kusikia bibi zao walivyoteswa mpaka wakasafiri wakaenda mitaa mingine wakaenda kuzalia huko wakateseka, mpaka hapo wale bibi wakatamka maneno 1 2 3 juu ya vizazi vyao. Wanashangaa pamoja na kwamba wameokoka, bado kuna matamko yaliyowahi kutamkwa yamewang'ang'ania hadi leo.
Some people here, they know of the narratives and the stories of their grandmothers, how they suffered. And under that suffering, they made statements. And those statements become
Wengine wako hapa wana historia ya kwamba wamewahi kusikia kwamba kwenye mji wao kuna mtu amewahi kuja kuomba hifadhi usiku, babu zao wakawainukia wakawaua.
Some people here have narratives about people who came for asylum.
Hakuwa jambazi, hakuwa mwizi, alikuwa anatafuta tu hifadhi. Hii ni historia ya mwaka 1948, hata hujazaliwa, 1920 huko hata hujazaliwa, lakini akauawa usiku wa manane.
These people were only looking for accommodation for the night, but they were killed at night. This is not a history long time ago, but they was killed.
What make Pentecost suffered with this even curse is because of what I'll tell you, what we call the law or the principle of curse, how the curse operate.
Nini kinafanya hata Wapentekoste wawe katika laana? Ni kwa sababu ya kanuni hii ya laana.
Chanzo cha tatu ni kutesa watu.
The third one is it mistreating other people.
Unatesa watu tu.
You are torturing people.
Kuna watu wanatesa hadi wasichana wa kazi.
Some people even torture the housemaids.
Wanatesa marafiki zao, wanatesa, yani ni mtesaji.
They torture them. This is it. The people, they are cruel.
Kwa sababu unapomtesa mtu unampeleka kwenye huzuni, ni kweli si kweli?
When you torture someone, you send them inside.
Unampeleka kwenye masononeko, unampeleka kwenye hali ambayo anajisikia kukutamkia, anajisikia kuna vitu unamfanyia we mwenyewe.
When you torture someone, you push them to speak some words against you.
I'm telling you, you are provoking the law
Nakwambia, unaamsha hiyo sheria, ile sheria ya laana.
of curse ambayo nitakwambia leo na itakusababisha uteseke na wewe.
That which I'll tell you later. It will cause you also to suffer in the same way.
Kuna watu leo wana shida kwenye ndoa kwa sababu ya laana za huko walipotoka.
Some people today have problem in the marriage because they curse where they come from.
Wengine wana shida za kihuduma kwa sababu za laana huko walipotoka.
Some people have problem in ministry because of curses where they come from.
Unaenda kanisani, unafundishwa neno la Mungu, anakulea, unaligawa kanisa nusu, unaondoka na watu, na unaanza kibangala chako, unasema power of revival and restoration and makotokonyoko ministry.
You go to church, they mentor you, but later on you divide the church and move and start your own ministry.
Kuonea watu, sheria ya dhambi
Oppressing people. The law of sin
inaita kitu kinachoita laana ifanye kazi.
provoke what you call curse to be operational.
Okay. Hapa naongea laana kwa ujumla, ingawa Bwana anataka ashughulike sana leo na laana kwenye eneo la kifamilia, in the angle of family.
God wants us to deal with the curse in the angle of family.
Unaweza ukaokota laana kanisani.
You can pick curse from the church.
Unaweza ukaokota laana hata kanisani.
You can pick curse even from the church.
Mtu anakuhubiria, anakubatiza, anakufundisha neno la Mungu, alafu kinywa hicho hicho kinaenda kumsema mtu huyo mbaya.
Someone preaches to you, he baptizes you, he teaching the word of God.
Either is right or wrong, you are provoking the law of curse.
And the same mouth backbite this person. Hakika unaamsha sheria ya laana.
There is what we call the law of curse.
Kuna kitu tunaita sheria ya laana.
And because of that law of curse, that's why even Pentecostals, they can find themselves, they are victim.
Na kwa sababu ya kanuni hii basi hata Wapentekoste wanajikuta wao ni wahanga.
Tena unaambia umeokoka, Yesu alichukua laana zote. Kuambiwa kuvunja laana ni uongo.
You are born again. Jesus took all the curses.
Laana, nikuulize swali.
Breaking curse, that's a lie. Ask you a question.
Kila aliye kanisani ameacha dhambi?
Everyone in the church, have they stopped sinning?
Okay, kama hajaacha dhambi maana yake ana provoke sheria ya laana kumfata.
If not, that means wanaamsha
Kila aliye kanisa la kiroho ameokoka,
whoever in the church, whoever in the spiritual church, are they born again, all of them?
ameacha kuonea watu?
Have they stopped oppressing people?
Okay, kama hajaacha, uwe na uhakika hata kama anaitwa parish worker, hata kama anaitwa askofu, hata kama anaitwa nani, the law of sea, the curse is still operating.
If it's not, if someone is in church but has not stopped sinning, then the law of curses is still following up.
Jambo jingine linaloleta laana,
Another source of curse, another source of curse.
kudhulumu watu. Unachukua vitu vya watu kwa nguvu.
You are taking people's things by force, robbing people.
Kuna watu wako hapa,
There are some people here.
wengine wananifuatilia kwenye mitandao ya kijamii,
Some follow me on social media.
lakini ni manyamera
But these are real hooligans.
yanadhulumu watu.
They get things from people by force.
Unampeleka hadi mahakamani na unatoa rushwa na unaambiwa wewe ni ya kwako, unachukua.
You take them to court, they sue you, and they take it wrongly.
Unalala vizuri, unakula vizuri, umedhulumu mtu.
You sleep well, you eat well, but you are
Maana dhuluma huwa inapeleka moyo wa mwanadamu kuhuzunika, inapeleka majuto ndani ya moyo.
because taking things
And because of that, listen, you are provoking the law of curse.
by force. Na kwa sababu hiyo basi unaamsha hii kanuni ya laana.
Yaani haijalishi ni mchungaji, ni nabii, ni mtume, ni mwalimu, no matter who you call yourself, as long as if I mention anything here, you are part of it.
Regardless you're a pastor, a prophet, an apostle, the teacher, haijalishi una jina gani,
I'm telling you, you are provoking the law of curse.
chochote ambacho nakitamka hapa na kinakuhusu, basi unaamsha hii sheria ya laana.
Na kwa sababu hiyo, you are a victim of curse.
And because of that, unakuwa ni mhanga wa laana.
It's just a matter of time.
Ni swala la muda tu.
Watoto wako watakula vizuri leo,
Your children will eat well today.
watalala vizuri leo, utakuwa na hela, utakuwa na maisha, lakini ile laana itakufata, itakuja tu.
They'll sleep well today. You have money in life, but curse will always follow you, will haunt your life.
Naomba nikwambie neno la muhimu sana leo.
Let me tell you a word very, very important.
Kuna mistari ambayo Mungu amejiwekea, listen, ambao hata yeye mwenyewe hauvuki, na ndio inaitwa kanuni.
There is a line God has set for himself that even himself cannot cross over. And that's called a principle.
Akivuka maanake ndio rehema zake,
If he crosses it, that means that is his mercy.
la sivyo kila kitu ulichokuwa unataka ungekuwa unapata.
Vinginevyo,
Ndio maana anasema mkiomba lolote sawasawa na mapenzi yake atatenda.
otherwise everything you want you will receive.
Maana yake amechora mstari, kama ni nje ya mapenzi yake upate. Ukiona amefanya, maana yake ameamua kuruka mstari wake just by his own mercy.
And it says, if you ask anything according to his will, so he has drawn a line. But if you ask anything, and it does, and this line is drawn for himself, that he observe himself, and men observe the line, and sometimes also Satan observe, is his principle.
Na huu mstari aliojichorea Mungu ambao anaufuata yeye na wanadamu wanaufuata, na wakati mwingine shetani anauzingatia, ni kanuni zake. Kwani hujasoma?
Even to read the scriptures, you ask, but you don't answer because you ask the wrong way.
Mwaomba wala mjibiwi, kwa kuwa mwaomba vibaya. Sasa unamaanisha nini Mungu? Wewe si Mungu wa kujibu.
So what do you mean, God? God is to answer you.
Unaweza ukawajibu hata watu ambao hawajastahili kujibiwa.
You can answer even people not worthy to be answered.
Nasikika usisikiki?
You hear me or not?
If you see God cross his line of his principle, hello, just to help you, that's what we call mercy.
Kama ukiona Mungu akivuka mstari wake na kanuni yake ili akusaidie, hiyo tunaita rehema.
He observed. Na ndio maana unasikia maandiko yanasema analiangalia neno lake apate kulitimiza.
That's what the Bible says, is looking at his word to quicken it.
Sio maneno yako, analiangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Not your word. Is looking at his word to quicken it.
So God pamoja na uwezo alionao, lakini amejichorea mstari ambao anapotaka kuruka, kitendo tu cha kuruka huo mstari ili akusaidie wewe ni rehema.
With all his power, but he's drawn a line. The line which, when he wants to cross, the act of crossing over the line to help you, that is mercy.
Ukiona umezulumu watu na unazulumu watu, jua you are provoking
When you are treating people unfairly, you're oppressing them,
the law of curse,
unaamsha kanuni ya laana.
sheria ya laana, ambayo hiyo sheria hata kama Yesu alikufa msalabani, you are a victim, my friend.
The law of curse. That law, even if Jesus died on the cross, bado unakuwa ni mhanga.
Ya nne, ni ya nne ya tano, kuchagua miungu migeni.
Choosing foreign gods.
Yeah. Mungu anawaambia wana wa Israeli,
God is telling children of Israel,
ikiwa mtageuka na kuigeukia miungu mingine utalaaniwa, si ndio?
if you turn to other gods, you'll be under curse.
Utalaaniwa shambani, ni sawa si sawa?
You'll be cursed in the farm, in the courtyard.
Utalaaniwa barabarani.
You'll be cursed in the road.
Ikiwa utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako, maanake ikiwa utachagua miungu mingine,
If you won't hear the voice of your God, that means if you choose other gods
ukaanza kutumainia waganga,
and you begin to count on native doctors, the sorcerers, the astrologers, and the sorcerers,
wachawi, wasoma nyota na wahisiri. My friend, immediately when you start those things, you are provoking the law of curse.
punde.
Not first curse. Haiji laana kwanza. Watu wengi wameshindwa kujua hii kitu, ngoja nikufundishe leo.
Let me teach this first.
Before curse must start with his principle.
Kabla haijawa laana, lazima ianze na kanuni zake.
Hii ndio walokole wameshindwa kutofautisha.
This is what born again failed to differentiate.
Kwa hiyo ukiwaambia unateswa na laana, anakuambia Yesu ameshachukua laana.
So if they say you suffer from curse, they say Jesus took all the curse.
Ni kweli Yesu amechukua laana, lakini lazima ujue laana ni tokeo la pili.
True, Jesus took the curse. But you must know, curse in the second event.
What comes first is a established principle, established law, ambayo when you find yourself in, you are a victim.
Kinachokuja kwanza ni kanuni iliyowekwa, ni sheria iliyowekwa. Unapojikuta katika ndani ya hiyo, tayari unakuwa ni mhanga.
Na haya yanayokuonyesha ni tafsiri ya kuonyesha kujaribu kupima we mwenyewe
And what I'm showing you, you are there to assess yourself.
uko nje ya hiyo sheria
Are you outside that law?
au hiyo sheria ipo. Ikiwa katika haya niliyoyasema yote kuna hata kimoja ambacho unahusika,
If in all things I mentioned, if there's any one thing that you are involved, you need to listen to me.
unahitaji kunisikiliza leo na tukaombe.
And then we're going to pray.
Before curse, it is started with his principle.
Kabla ya laana, ilianza kwanza na kanuni zake.
Na hiyo sasa ndio inasababisha watu hata kama wameokoka wawe wahanga.
And that now is causing people, even if they're born again, they become victims.
Madhara ya laana,
The impact of curses,
iwe hasa laana za kifamilia.
especially the curse of the family.
Namba moja, ugumu wa maisha.
One, difficulties in life.
Kuna watu wanaishi maisha magumu,
Some people live hard life.
wamejaribu kila kitu.
They've tried whatever possible.
Angalia Adamu alivyoingia kwenye laana. Biblia inasema utakula kwa jasho,
See, even Adam, when he got in the curse, he just said, you will eat by your sweat.
michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mbegu mboga za kondeni.
Thorns and thistles.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Laana inavuta ugumu wa maisha.
Curse invite difficulties in life.
Unakutana na mtu ni msomi, lakini hafananii usomi alionao.
You meet a person, is an academician, but it's not similar to being academician.
Ufanani.
You are not like.
Wanakuita profesa, lakini ufananii profesa uliobeba.
They call you professor, but don't look like one.
Wanakuita daktari wa wanadamu kabisa, ama daktari wa kusoma.
They call you doctor, a medical doctor, or maybe a doctor for a study.
Lakini kwa kweli tunajua madaktari wanatakiwa wawe na nuru.
But surely we know doctors should have a light.
Kuna namna wanatakiwa waishi, lakini wewe ufananii hata aliyeishia la pili.
They have to shine in some way. But you don't shine. You don't look like even a person who ended to curse is causing difficulties in life.
Laana inasababisha ugumu wa maisha. Watu wanateseka, hawapigi hatua, wapo vile vile.
People suffer. They don't make a step. They are stagnant.
Miaka 20 yuko vile vile.
20 years, stagnant.
Ugumu, akigusa hichi akiendi, kienda hiki akiendi, fanya hichi akiendi, kienda huko akiendi.
Difficulty. When you touch this, not moving. It takes another one, doesn't move. Doing one, nothing is moving.
Anateseka wala hajui kwa nini anateseka.
He's suffering without knowing the cause.
Laana ilipotambulishwa mara ya kwanza, Biblia inasema kwa jasho na michongoma na miiba.
Curse. When a curse was first introduced, the Bible says, by your sweat and thistles and thorns.
Lakini nikwambie baada ya siku ya leo,
And let me tell you after today,
na kwa sababu umevumilia na umejitoa sadaka hata kwa kuogopa aibu na fedhea na kusemwa vibaya ukavumilia, nataka nikwambie neno moja, Bwana atakukomboa na kukuweka huru.
because you have been patient, let me tell you one word. God will save you and set you free.
Curse provoke hardship.
Laana inaamsha ugumu wa maisha.
Kuna watu wanaishi maisha magumu.
Some people live a difficult life.
Wewe unafikiri unaishi maisha magumu?
You think you have difficult life?
Kuna watu walikuhadisia maisha wanaoishi, utalia we mwenyewe, utamwambia hata hivyo sijategemea na wewe una haya.
If some people tell you how they live, you'll cry.
Namba 2, kukosa kibali.
The second, missing favor.
Kaini anaambiwa kila atakaye kuona atakuua.
Cain is told, everyone will see you will kill you.
Kuna watu wengine kwa sababu ya laana wamepoteza vibali
Some people, because of curse, they lost their favor completely.
kabisa. Hawana vibali kwa waume zao,
They have no favor From their husbands,
hawana vibali kwenye uchumi wao, maofisini huko.
no favor in their finances, In offices,
Anachukuliwa kana kwamba ni kamtu tu ka ovyo ovyo.
is considered like a nobody.
Kazi zote anafanya yeye, lakini anaonekanaga ni kama katumbili
He does all the works, but is considered as an entity.
yaani mtu anayetembea tembea tu ambaye haeleweki.
A person who's just lobbying around.
Laana ina madhara, na moja ya dhara la laana,
Curse has and one of the impact of curse, rafiki yangu, tunachoita kukosa kibali.
my friend, is what we call missing favor. Namba tatu, kukosa mpenyo.
The third, missing breakthrough.
Hawa ni watu ambao hawaoni njia.
These are the people don't see a way out.
Kuna tofauti ya ugumu wa maisha na kukosa njia.
The difference between hardship of life and missing the way.
Hawaoni mpenyo kwenye chochote anachokifanya.
They don't see breakthrough in whatever they are doing.
Anajitahidi, anafanya anavyoweza kufanya.
They are trying. They are doing what they can do.
Siku zote swali lake ni hili moja:
The only problem is, I don't know what to do.
sijui nifanyeje, sijui ninapoelekea,
I don't know where I'm going to.
nifanyeje mtumishi?
I don't know what do I do, evangelist?
Moja kati ya alama ya laana kukaa ndani ya mtu,
One of the signs of curse inside of somebody,
anapotezewa njia, haoni njia,
he does not see the way out.
na hata njia anazoziona mara nyingi sio sahihi.
Even the ways he sees, they are not right.
Yeye anafikiri kama anachagua ili kwamba ajitengeneze awe bora, anajikuta ndo anakosea zaidi.
He thinks like he's taking the best option, but he finds himself making more mistakes.
Kamuulize Adamu, atakwambia
Ask Adam and he'll tell you.
alipokosea cha kwanza aliwaza ni kukimbia.
When he sinned, he thought of running out.
It is possible to do wrong things,
Ni inawezekana kabisa kufanya makosa, kuchagua vibaya,
to choose wrongly, but don't waste the opportunity
lakini usipoteze nafasi ya kuchagua kwa usahihi.
to decide what? Kudecide what? Usisahau kuamua kwa usahihi.
Don't forget that. To decide correctly.
Shida sio kosa ulilolifanya.
The problem is not your mistake.
Shida ni maamuzi utakayoyafanya baada ya kosa ulilolifanya. That matter a lot.
The problem is the decision you are going to take after you make a problem.
Mwangalie jirani yako, mwambie shida sio kosa ulilolifanya.
Hiyo ndio jambo la msingi. Look at your neighbor. The problem is not your mistake.
Shida ni yale maamuzi utakayoyafanya
The problem are decisions you are going to take after your mistake.
baada ya kosa ulilolifanya. Ninatangaza tangu sasa katika jina la Yesu, badala ya kuitwa mwenye laana umeitwa mbarikiwa. Hakutakuwa na laana katika ukoo wako. Watu watatoka waliosoma kwenye viuno vyako, watatoka viongozi katika uzao wako, watatoka matajiri katika uzao wako, watatoka wenye heshima katika uzao wako. Wewe na nyumba yako na uzao wako umefunguliwa. Ongera mbarikiwa. Umebarikiwa kuliko wanaume wote. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Receive blessing right now. Be blessed. Be blessed. Be blessed. Wewe ni mbarikiwa. Hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israel. Maana yake mbarikiwa. Wewe na uzao wako, wewe na watoto wako, umaskini hautakuwa sehemu yako, na kutenga na maisha magumu, maisha ya mateso, roho ya faraka, roho ya kushindwa, roho ya kukata tamaa. Natangaza amani kwenye hiyo ndoa, amani kwenye huo uzao, amani na furaha. Receive, receive, receive. Pokea ile kazi uliyoisubiri, pokea kile cheo ulichokisubiri, pokea ile ndoa kwenye familia, pokea ile amani kwenye familia, pokea watoto, pokea baraka, baraka ya mashamba. Ninyi ambao hamkuwa na mashamba, ukawe na mashamba. Pokea baraka ya kutembea na Bwana kama ilivyokuwa kwa Enoko. Enoko akaenda na Bwana. Iwe kwako sawa sawa na amina yako.
Utaenda na Bwana hata mwisho. Wewe ni kuhani wa hiyo familia, wewe ni nabii wa hiyo familia. Asubuhi haitakutoa kwa Bwana, mchana hautakutoa kwa Bwana, usiku wa manane hautakutoa kwa Bwana. Receive wherever you are. Receive wherever you are. Receive wherever you are. Mashanda rabosika raboshaka barararaba.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe.